Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, leo katika the night of the title defense, usiku wa utetezi wa mkanda, ring announcer, mwendesha shughuli alikuwa ni Jacob Mbuya, sura ambayo umezoea kuiona sana katika boxing.
Yes. Yes.
Bwana, mambo vipi?
Poa, niambie mzee wangu.
Ah, sauti kumbe imo eh?
Ipo.
Kaka uko fiti.
Ipo, unajua ukishajua event ya namna hii inaweza ikachukua masaa 6 hadi masaa 7, lazima uicontrol mwanzoni, usipige, usishauti sana, usipige makelele sana.
Kaka uko fiti.
Kwa hiyo mwanzo nilikuwa najitahidi kwenye mapambano ya mwanzo yale, nilikuwa natoa sauti kidogo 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 kidogo, ili nilikuwa najua baadaye watu wakianza kuchangamka lazima nitatumia power kubwa. Kwa hiyo muda unavyozidi kwenda na mimi nikawa natumia power hivyo mpaka
Tangu amie kwenye AC nikajua.
hamna. Njaa ziko vile vile.
Bwana, tathmini yako, uzuri ni kwamba licha ya kwamba wewe umefanya kama ring announcer, lakini hatuwezi kuzitenganisha ngumi za Tanzania na Jacob Mbuya.
Yes.
Tathmini yako ya usiku wa leo ilikuwa vipi?
Yep. Fight nyingi zilikuwa nzuri. Fight nyingi zilikuwa nzuri, zile za kwanza za utangulizi tuliziona kuna mabondia wengine walikuwa ni novice wa kawaida hawajawahi kucheza, lakini wameonyesha kiwango pia, wameonyesha kupambana. Kwa hiyo nimeona kabisa kwamba maandalizi ya walioandaa ile pambano hayakuwa ya kawaida, ilikuwa ni maandalizi mazuri na maandalizi ya kuwapongeza. Wameandaa kitu kizuri, kitu kikubwa, na wanahitaji watu kama hawa, ndio mara ya kwanza wanaandaa, kuwapongeza kwa kuandaa fight kama hii. Ni wageni kwenye industry ya events ya boxing, lakini wamefanya kitu kikubwa. Kwa hiyo niwapongeze, wameandaa mapambano mazuri makubwa ya kuvutia. Tumeona ushindani na tumeona burudani pia kati yake.
Mara ya tatu anatetea mkanda wake wa WBO Hassan Mwakinyo, kwa maana ya kwamba dhidi ya Elvis Januari kutoka Ghana, dhidi ya Patrick Allotey kutoka Ghana tena katikati ya mwaka, na anamaliza saizi na Lartey Daniel kutoka Ghana.
Daniel.
Unavyo assess Hassan Mwakinyo na growth yake katika boxing iko vipi?
Kwanza amecheza na katika fight zote amecheza na mabondia wagumu sana kutoka Ghana. Ghana na Nigeria na Ghana, Nigeria, Namibia, Cameroon, South Africa. Hizo ni nchi ambazo zina mabondia wagumu sana. Kwa hiyo mimi nampongeza hili pambano. Mimi mwanzo nilikuwa nahisi linaweza likawa jepesi, lakini nimemuona yule bondia ni mtu ambaye amepigana mapambano mengi sana, lakini pia ana akili nyingi sana. Alikuwa anajua Mwakinyo yuko nyumbani hapa, atataka acheze vizuri, awafurahishe watu. Kwa hiyo yeye pia hakujiandaa kupigana, alijiandaa kujiimarisha ili baadaye aje kuonyesha nguvu zake, ili asipoteze kwa knockout au ashinde kwa ujumla. Lakini mwisho wa siku tumeona knockout ambayo Mwakinyo hakuipanga. Unajua Mwakinyo anachompendea ni kitu kimoja, ni bondia ambaye anacheza na anabadilika. Kama unaona mwanzo alikuwa anacheza orthodox, akahama akaenda kwenye southpaw, akarudi tena kwenye orthodox. Ni muda wote alikuwa anamtafuta, anamtafuta mpaka dakika za mwisho kabisa, akajaa kwenye mfumo, akampiga vizuri tu, na kila mtu ameshuhudia pambano, amecheza, ameperform vizuri kabisa.
Bwana, kila alichozungumza Mwakinyo mara baada ya mchezo, vile vile pia akitokwa na machozi, lakini pia akigusia kwamba Watanzania wapo ambao wanamchukia, lakini yeye ana work hard ili ku prove wrong. Kauli yake unaitathmini vipi na kile alichokizungumza?
Of course tunafahamu Mwakinyo njia anazozipitia mpaka kufikia hapa alipo, sio njia nyepesi. Anakutana na vitu vingi sana ambavyo kimsingi kama kijana au bondia vinamkatisha tamaa. Lakini pia unashangaa mtu kama yeye kwamba pamoja na kukata tamaa, lakini anainuka, ana fight back, anawaonyesha Tanzania kwamba mimi nashinda na nashinda kweli. Ni kitu cha kumpongeza, lakini pia tusimkatishe tamaa, tumsapoti Mwakinyo. Mwakinyo ni kama one man army, ni jeshi la mtu mmoja ambaye unamuona kama hana backup, hana timu, hana watu nyuma yake, lakini yuko peke yake, lakini ana prove kwamba mimi pamoja mnisupport, lakini bado naweza nikaonyesha kitu. Umeona amechukua mikanda mara tatu, umeona katika ardhi ya nyumbani hivi, sio kitu kidogo, sio kitu cha kumbeza, ni kitu cha kumsupport na kumpongeza kwa kweli. Mimi mwenyewe maneno aliyoongea yameniumiza kibinadamu, kama mwanamume, kama kijana mwenzie, yameniumiza, lakini pia nahitaji kumwambia kwamba Mwakinyo, hii ni kazi ambayo umeichagua. Boxing cheza, sisi ambao ni wachache tunakusupport, tutaendelea kuwa na wewe. Tutaendelea kuwa na wewe kama Mtanzania mwenzetu, kama watu ambao tunapenda boxing, tutakusupport mpaka dakika za mwisho.
Bwana, Mwakinyo amezungumza pia kwamba anatamani siku moja Kuleta ubingwa wa dunia hapa, na yeye anaamini inawezekana.
Inawezekana, kwa mimi pia naamini hivyo, kwa sababu bado umri mdogo anao, ni umri mdogo anao, lakini pia bado ana uwezo wa kuleta hata ubingwa wa dunia, kwa sababu kitu kikubwa ambacho mimi nachokiona ni management tu, mapromota wakubwa ambao waweza kumshika mkono, kumsupport basi. Kwa hiyo mimi naamini ubingwa wa dunia anaweza akauleta kama akipata timu kubwa na nzuri za kumsupport. Ma sponsors nawaona kuna PMBet wamekuja hapa, kuna makampuni mengi mengi tumeyaona amekuja hapa. Hawa wanatakiwa wamsupport, wamshike mkono. Haya ndo makampuni yetu sisi nyumbani, haya ndio haya ya kumsupport bondia Mwakinyo, haya kumsupport mabondia wetu Tanzania. Kwa hiyo akiwashika mkono, wakimshika mkono mtu kama yeye, anasogea, anatembea.
Mwisho kabisa, unaona kuna utofauti fulani kati ya Mwakinyo na mabondia wengi, si wote, wengi wa Tanzania, na kama utofauti upo, kuna kipi cha kujifunza kutoka kwa Hassan Mwakinyo?
Mimi nitaongelea kwa ujumla na nitaongelea sibezi sana kwa Mwakinyo. Mimi nitaongelea kwa ujumla kwamba mabondia wengi wa Bongo wanajitahidi na wana talent, wana vipaji na wanajitahidi kuonyesha vipaji vyao, lakini wanakosa support. Support wanayokosa ni kwa sababu labda wamekosa elimu, wamekosa management, wamekosa pia misingi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo naamini mabondia wengi wakipewa misingi, wakipewa support na wakipata management nzuri watafanya vizuri sana. Sio hapa tu Tanzania, hata nje ya Tanzania. Tunafahamu mabondia wapo wengi sana ambao wanafanya vizuri. Kuna Abdul Ubaya, mimi ni bondia ambaye nampenda kweli kweli kweli. Umeona, ni bondia ambaye anaonyesha, anaenda nje, anawapiga, anarudi Tanzania. Yaani ni hivyo yani, umeona? Kwa hiyo ni sisi kuwa support mabondia wetu, kuto kuwaacha, kuwa support, kuwapa nguvu wafikie ndoto zao.
Unaona kila la heri, kapumzike kaka.
Thanks.
Poa poa.
Shukrani, nashukuru sana. Poa.